Live kupitia YouTube channel ya Millard Ayo.
Mimi nataka kuambia kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia tumshukuru mkuu wa mkoa, lakini tatu ni washukuru wasanii wote ambao wamekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika standard gauge. Lakini pili nijishukuru mimi mwenyewe.
Kamanda,
Kamanda, watashindana lakini hawataweza.
vocal inatoka hapa. Tuko na Steve Nyerere anayekuambia vocal inatoka huku. Vocal linatoka huku. We mchungaji wangu bwana huyu bwana. Bwana mzima.
Safi, mambo vipi kaka?
Sasa hadi wewe umepata nafasi leo ya kuwa hapa.
Ndio.
Unazungumziaje hii?
Kwa kweli ni jambo la kujivunia kwanza, kutokana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anavyojituma, anavyotupigania. Kwa kwangu mimi nasikia fahari kwanza, ni bonge la fahari. Leo naenda kutalii, kuangalia nini ambacho Mheshimiwa Rais amechokifanya. Kwa kweli binafsi namshukuru sana Mungu, ninampongeza rais wangu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na Watanzania kwamba ni wakati wa kuyajua mambo mema ambayo Mheshimiwa Rais anayotufanyia. Lakini pia nitoe wito kwa viongozi wa dini wasimame, watambue haya mambo yanayofanywa na Mheshimiwa Rais, waijue thamani ya nani, ya rais wetu wa Tanzania.
Ambaruti yuko wapi? Ambaruti.
Nafikiri siko bewa la mwisho kule.
Yule umekuja naye?
Ya wapo.
Okay.
Wapo.
Naam, tuko live, wako wengi wakongwe. Mama yangu, neno lako moja.
Mimi sana na kwanza ninaomba nitoe shukrani zangu zote kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Makonda kwa kutujali na kututhamini na kutufanya kwamba tuone na tufahamu ni jinsi gani viongozi wetu wanavyofanya na kukagua na kuona. Na hakika wasanii tumefurahi, kwani leo tunashuhudia jinsi gani Mheshimiwa Rais anavyopambana katika kuijenga Tanzania mpya. Mimi niseme yangu ni hayo, nasema shukrani kwa Mheshimiwa JPM Magufuli.
Umekaa umetulia mwenyewe, pozi la dhati kabisa. Na wewe neno lako moja kuhusiana na ziara hii.
Kwanza kabisa jina langu naitwa Salama Salimini, ni Sandra jina langu la kisanii. Tunampongeza Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kuendelea kutekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi kwamba hapa kazi tu, na kazi kweli tunaiona. Hongera sana kwa mheshimiwa kwa sababu aliyoyazungumza kweli anayatekeleza, na sisi kama wasanii tumekuja leo rasmi kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya reli yetu ambayo imeanza kujengwa inaendelea vipi na imefikia wapi. Kwa hiyo sisi kama wawakilishi wa wananchi tumekuja kuonyesha kwamba iko vipi na imefikia wapi. Kwa hiyo tutawaeleza kwa sababu ndo tunapita tunaangalia. Kwa hiyo hongera sana Mheshimiwa Rais wetu, tunakupongeza na endeleza mapambano ambayo unayafanya kwa sababu tunayaona na nchi yetu inaelekea yani nafasi nyingine kabisa. Hongera sana. Na pia tunampongeza mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda kwa kuweza kutupa fursa hii kama wasanii kuwawakilisha wananchi ili kuja kuangalia vitu kama hivi. Kwa hiyo tunafurahi sana na we are happy kwa kweli.
Ulipanda treni mara ngapi kwa umri wako wote?
Kiukweli mimi nimepanda nikiwa mdogo sana. Yaani nakumbuka kama miaka 10 au miaka 8 nikiwa na familia yangu. Tukitokea Shinyanga kuja Dar es Salaam, lakini toka hapo sijapanda tena, ndio second time. Kwa hiyo nimefurahi, nimekumbuka utoto.
Sawa bana, mimi nikupongeze na nikutakie safari njema.
Asante, tunafurahi sana na nyinyi Millard Ayo. Tunafurahi kwa kweli.
Sawa, tuko live, neno lako moja dada Tea. Moja kuhusiana na hii ziara.
Kitu kinachofanyika ni kizuri na tunakiona na tunahakikisha kwa macho yetu. Kwa hiyo ni haki ya wananchi kusapoti harakati za Mheshimiwa Rais, kwa sababu by the way ni nguvu yetu, ni kodi yetu, na tunaona kweli inafanya kazi. Kwa hiyo lazima tusapoti.
Sawa, na wewe la kwako moja.
Yaani sina la kuongea zaidi tu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, hapa kazi tu. Yeah.
Asante, mimi na imani utapata kitu cha kwenda kuambia Watanzania.
Kwa kweli, yani kwanza niseme tu, kwanza leo mimi ni mara yangu ya kwanza kupanda treni. Yani nimefurahi sana kwa kweli. Kwa hiyo yani hii fursa tunaopata kutoka kwa mheshimiwa ni nzuri sana kwa sisi kama wasanii, na tuko tayari kumuunga mkono na tuko tayari kuwa naye bega kwa bega, kwa sababu anavyovifanya ni vitu vya maendeleo kwa ajili ya nchi yetu. Yeah.
Mimi nikushukuru, nikutakia safari njema.
Haya, asante.
Sawa, tunatafuta nafasi ya kuendelea kuwafikia mastaa wengine.